Sisi tunafahamu kwa tulikataza, lakini tunafahamu labda walikuwa hawana elimu ya kutosha kuhusu majukumu yao, na ndio maana mafunzo haya yalilenga pia kuhakikisha tunawapatia elimu ya kutosha nyie walimu walezi, ili kuwaelekeza wanafunzi na kuwalea ufahamu majukumu yao ya kimsingi katika kulihudumia taifa na wenzao. Ni waase nyie pamoja na vijana mnaoenda kuwalea jihadhari na msijihusishe na masuala yanayokiuka maadili ya taifa hili. Kuna kesi mbalimbali tumebaini, baadhi ya walimu wanaiba mitihani, walimu wanashirikiana na wazazi au wanafunzi au walezi kwenye vitendo mbalimbali ambavyo vinaendana tofauti na maadili yenu. Nyie msiwe sehemu ya hiyo, lakini nyie muwe sehemu ya kufichua uovu huo kwenye maeneo mnaoenda kuwahudumia. Nyie kama walimu walezi wa Skauti sio walimu wa kawaida, ni walimu ambao mmeongezewa sifa nyenzo za ziada kwa ajili ya kulihudumia taifa hili. Kwa hiyo muwe sehemu pia ya kufichua vitendo viovu vya walimu na wanafunzi au jamii inayowazunguka ambapo vinalenga kulihujumu nguvu kubwa ya taifa katika kuwekeza katika elimu. Wekeni utaratibu wa kuhakikisha kuwa skauti wanafanya vizuri darasani. Wanafunzi wanapelekwa darasani kwa ajili ya kusoma, lakini sehemu moja ya shule ni pamoja na kumlea. Warren Buffett alisema ukitaka kuajiri mtu basi ajiri mwenye nguvu, energy. Mwajiri mwenye elimu, lakini ajiri pia mwenye maadili. Lakini akikosa kila mwisho la maadili, haya mwanzo haya hayana maana yoyote. Huyo mtu anaweza kumgeuza kuwa maskini kama ni tajiri. Kwa hiyo shule ni sehemu ya kulea mwanafunzi kupata knowledge, si ndio? Lakini kumlea pia awe na manufaa kwa taifa, na ili awe na manufaa kwa taifa, maana yake lazima awe na maadili sahihi.